Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa mama mwenye nyumba alinitupia jini kisa sikumuoa binti yake. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Kwa sababu katika kipindi hicho cha mdororo wa biashara yangu peke yangu, wako wateja walikuwa wanakuja huku na waona kabisa wanakuja kwangu kwenye meza yangu, lakini mara wanapita kwenda meza ya jirani. Tena nilikuwa nashangaa sana kwa sababu hata wale wateja wangu wakubwa nao walinihama. Hapo nilishaweka rehani hadi uwanja wangu kwa makubaliano, nikishindwa kulipa pesa katika tarehe ya makubaliano, nitakuwa nimeuza kiwanja cha pesa ya rehani. Suluhu tuliyoipata na mke wangu ni kuihama nyumba ile. Mke wangu aliniambia tuondoke kwenda kupanga sehemu nyingine, huku moyoni nikijua mwenye nyumba ana hasira za kutooa mmoja wa mabinti zake. Lile la kwamba kwa sababu tulinunua kiwanja ni kama ilichagiza tu. Nilikubaliana na ushauri wake huo. Nilikubali kwa sababu mambo yangu yalikuwa dhahiri yanabomoka. Mambo yangu yalikuwa yanakwenda mrama. Kama ni baharini nilikuwa nazama majini. Basi katika kutafuta nyumba nyingine tulipita eneo moja ambalo ni bondeni kidogo. Yaani nyumba ilijengwa eneo ambalo lina vilima vilima, hakuna levo. Pia ni eneo ambalo halina nyumba nyingi nyingi, yani hakuna changanyikeni. Lakini pia hakuna mahali ambapo watoto wanaweza kucheza, yani kama uwanja au eneo la wazi. Sehemu kubwa ni vichaka na minazi. Ukitoka nyumba moja kwenda nyingine lazima utembee kwa kushuka au kupanda, na katika njia ambayo hata kupita kwa miguu ni shida. Wakati wa mvua ndiyo kabisa unaweza kushinda ndani muda wote. Basi tulipata nyumba hiyo tukahamia. Tulichotaka sisi ni nyumba tofauti na ile ambayo niliambiwa kuna jini wa nuksi anaitwa Isaka. Alitupiwa mlangoni kwangu ili kuharibu maisha yangu kwa ujumla. Tena nakumbuka mke wangu alisema baada ya biashara yangu sokoni kufa, ilitakiwa ndoa yangu nayo ivunjike. Sasa tukiwa tumeanza maisha mapya kwenye nyumba ile, siku moja mimi nikasikia sauti za watoto wakicheza. Sauti zilisikika kama wanaocheza mpira, maana nilisikia wakiitana majina. Najua mnafahamu kwenye mpira, mchezaji anapotaka apasiwe mpira humwita jina mwenzake mwenye mpira. Ilikuwa kama saa 11 jioni hivi. Niliwaza sana kwamba ni wapi katika eneo lile ambalo watoto wanaweza kucheza mpira. Ukweli hakukuwa na eneo la wazi, lakini siku hiyo ilipita. Jumapili moja, yani wiki moja baada ya lile tukio la sauti za watoto wakicheza mpira, siku hiyo pia nilikuwa nyumbani. Chumbani kabisa nimepumzika kitandani. Kwenye saa 12 hivi nikasikia tena sauti za watoto wakicheza mpira kama siku ile ya kwanza. Nilipotega sikio vizuri kusikiliza, nikasikia hata mapigo ya mpira. Mara nikasikia kelele za kushangilia. Ina maana timu moja ilifunga goli, nyingine ilifungwa. Nilimwita mke wangu nikamwambia, hebu sikiliza sauti hizo upande wa chini. Mke wangu alisikiliza huku akiniangalia. Nikamwambia mimi nasikia sauti za watoto wanacheza mpira. Haya maeneo umewahi kuona sehemu ya wazi ya kuwawezesha watoto kucheza mpira? Baba Mati, hata mimi nazisikia hizo sauti. Huku hakuna eneo lolote ambalo watoto wanaweza kucheza hata rede, achilia mbali mpira. Halafu usiku pia mimi nasikiaga muziki kama baa ipo nyumba ya jirani. Niliwauliza majirani wakasema hapa jirani hakuna baa wala grosali. Mimi nilianza kuingiwa na wasiwasi mwingine. Wasiwasi wangu nilianza kuamini kwamba huenda yule mama mwenye nyumba wa kule mwanzo ametuweka kwenye rada zake. Amejua tulipohamia.
Ndiyo anayetuletea mauzauza yale. Nilitoka nyumbani nikashuka taratibu hadi kufika kwenye eneo ambalo nilikuwa nasikia sauti za watoto wakicheza mpira. Sikuona chochote na hata zile kelele zilikatika. Basi nilirudi nyumbani huku macho yangu yakichunguza kwa umakini mazingira yale. Kwa kweli hayakuwa na eneo lenye uwezekano wa kuwa uwanja. Hata viwanja vya watu vilikuwa na mabonde na maporomoko na nyasi na minazi. Nilimwambia mke wangu hakuna uwanja wa kucheza watoto. Usiku tukiwa tumelala, nilimwambia mke wangu kama anaweza kwenda kwa yule fundi wake, akamwangalizie ni nini kidoke, akamwangalizie ni nini tunachopitia. Mke wangu aliniambia saa 12 alfajiri atakuwa ameshafika kwa fundi wake. Kama nilivyokwisha kusema awali, mke wangu alikuwa anapenda sana mambo hayo ya kwa waganga, hasa habari za kuangaliziwa mambo yake na kuoshwa nyota. Alikuwa akidai eti kuna watu huwa wanachukua nyota za wenzao kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo alipenda sana kwenda kuogeshwa kila mara, eti anasafishwa nyota. Nakumbuka kuna wakati dada yake alikuwa anakaribia kuolewa. Basi yeye alikuwa anazunguka kila mahali kwa waganga, akitaka kujua kama ndoa itafungwa salama au kuna mikono ya watu itaingilia. Safari hiyo hakumtumia fundi wake peke yake. Kama nilivyosema, nilikuwa nagombana naye sana kuhusu tabia hiyo. Lakini aliponikuta ya biashara yangu kufa na akaambiwa kuna jini wa nuksi anaitwa Isaka linanivaa limewekwa nje ya nyumba yangu, nilimuelewa sana. Nasema nilimuelewa kwa wakati ule. Safari hii majibu ya mke wangu kutoka kwa fundi wake yalisema kuwa eti mimi natembea na majini na wachawi kwa wakati mmoja. Yaani kuna majini yananifuatilia ili kuniharibia maisha. Lakini pia kuna wachawi ambao na wao kazi yao kwangu ni hiyo hiyo, kuhakikisha naharibikiwa ikibidi nianze kuokota makopo, eti niwe kichaa. Kwa mujibu wa mke wangu, fundi wake alimwambia mambo yote hayo anayafanya yule yule mama mwenye nyumba yangu wa kwanza. Ila safari hii fundi aliamua kumfungukia jambo ambalo awali hakumwambia. Nililijua mwenyewe moyoni. Alisema miongoni mwa hasira za yule mama ni mimi kuoa mke nje ya nyumbani kwake, ambako nilikuwa naishi wakati kuna mabinti zake watatu hawajaolewa. Hapa naomba nirudie tena kusema kwa kukiri kwamba hilo ni kweli. Nimeshasema wakati naanza kuishi nyumbani kwa yule mama nilikuwa single, sina mke. Lakini tayari nilishamzalisha mke wangu ninaishi naye. Ila alikuwa akiishi kwao na mimi kwangu. Baadaye niliamua kumuoa na kuishi naye jumla, wakati ndani ya nyumba kulikuwa na wale mabinti. Kwa vyovyote vile chuki ilianzia hapo. Kwa nini sikuoa mmoja wa watoto wake? Fundi aliendelea kusema kuwa mambo niliyokuwa nayaona kwa wakati huo yalikuwa madogo sana, kwa sababu kuna mambo mengine makubwa mbele yangu. Labda kama nitakwenda kwa fundi mimi mwenyewe akanitengeneze, na hiyo ndiyo itakuwa salama yangu. Kusema ukweli, sikuwa na nia wala wazo hilo kwamba niende kwa mganga mimi mwenyewe kwa lengo la kuaguliwa. Sikuzoea imani hiyo. Basi maisha yaliendelea. Siku moja mimi na mke wangu na watoto wetu tulitoka kwenda kumjulia hali ndugu. Siku moja mimi na mke wangu na mtoto wetu tulitoka kwenda kumjulia hali ndugu mahali fulani hapa hapa Dar es Salaam. Habari zilizotufikia alikuwa mgonjwa, ikabidi twende kumuona. Usiku ulitukuta kule. Kwa hiyo hata tulipoondoka kurudi nyumbani usiku ulikwenda sana. Tulifika nyumbani kwenye saa 5 usiku, lakini kwa mbali tukiwa tunaiona nyumba. Nje palikaa watu wengi sana, yaani kama mahali ambapo palitokea msiba au palikuwa na shughuli fulani. Pale kwenye ile nyumba tulikuwa sisi tu, mimi na mke wangu na mtoto.
Sasa nani aliweka msiba kwetu? Mimi na mke wangu tulijiuliza maswali hayo. Hawakuwa watu wa kusema ni mauzauza kwa sababu hata mtoto wetu aliuliza, mbona nje kwetu kuna watu wengi? Tulikosa majibu kwa sababu sisi tulikuwa kama yeye. Hakuna tulichokuwa tukikijua. Hapo tulikuwa tumesimama kwa mbali. Mahali tuliposimama palikuwa na giza. Na pale nyumbani nje palikuwa na mwanga wa taa kutoka kwenye taa za majirani. Hakuna mtu hata mmoja tuliyemtambua. Mke wangu akaniambia, Baba Mati, kwa nini tusirudi tulikotoka tukalale, halafu kesho asubuhi sana twende kwa fundi wangu? Wewe unaona ni vitu vya kawaida tunavyoviona pale nje kwetu. Mke wangu alikuwa yupo sahihi sana, kwamba tulichokuwa tunakiona pale nje kwetu hakikuwa cha kawaida. Lakini kuhusu kurudi tulikotoka tukalale na kesho yake twende kwa fundi wake, sikukubaliana naye. Nilimwambia yeye na mtoto wanisubiri, kisha mimi niende nyumbani nikawajue wale watu walikuwa pale kwa lengo gani. Kama ni msiba ni wa nani? Kama ni kusanyiko la kawaida linahusu nini kufanyika kwenye kibaraza cha nyumba yetu? Kweli nilitembea hadi nikafika nyumbani. Sikukuta mtu hata mmoja nje kama tulivyoona mimi na mke wangu. Sasa hapo ina maana yeye alikuwa ananiona. Mwenyewe aliniambia alikuwa ananiona ninavyokatisha kuwakwepa watu. Eti wengine nilikuwa nawashika migongoni ili nipite vizuri kuingia ndani. Mimi sikuwa naona hivyo. Nilipita kawaida nikafungua mlango na kuingia ndani. Sasa kule ndani ndiko kulinifanya nitoke mbio na sio nje ambako sikuona mtu. Ndani ya nyumba, yani sebleni, nilikuta mijusi kibao, wengi wengi sana. Walitapakaa chini kwenye kapeti na katika kuta. Nilipotokea mimi wote waligeuka kuniangalia tena kwa kuinua kichwa. Hata wale waliokuwa chini waliinua vichwa kama wale waliokuwa kwenye kuta. Nilipowatisha kwa kufanya mkono kama nawafukuza, hakuna aliyekuwa na habari na mimi zaidi ya kuendelea kunikazia macho. Ghafla niliona wakinifuata. Nilitoka mbio kuelekea alikokuwa amesimama mke wangu ili nikamsimulie. Na yeye alipoona na kwenda mbio akamshika mwanae na kutimua naye mbio. Tulikimbia kwa kuongozana hadi umbali fulani. Ndipo akasimama huku akihema kwa kasi. Akasema, Baba Mati, umekuta watu wamekaa hadi sebleni. Nilimsimulia nilichokutana nacho, kwamba sio watu bali ni wingi wa mijusi. Mke wangu hakuamini, akasema, mijusi tena Baba Mati? Nilimwambia ndiyo Mama Mati, mijusi. Na ndipo na yeye akanielezea jinsi alivyoniona nikiwapita watu nje nyumbani ili kuingia ndani. Na nilimkatalia katakata. Lakini akasema ukweli ndiyo huo. Mke wangu akasema nadhani hata wale watu tuliowaona wamekaa nje sio watu, bali ni ile mijusi ilibadilika kuwa watu. Nilimkubalia. Akasema nimekumbuka kitu. Kuna mtu aliwahi kuniambia ndani ya nyumba kukiwa na mijusi wengi, unachukua chumvi ya mawe, unatia kwenye maji kisha unamwagia mwagia ndani, wanakimbia wote. Nilimwambia mke wangu kama ni hivyo basi turudi nyumbani, kwa sababu miaka yote tumekuwa tukitumia chumvi ya mawe. Nadhani mnakumbuka nilisema shughuli yangu ni biashara sokoni, kwa hiyo chumvi ya mawe ilikuwepo pia. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.